Majina naitwa Charles Valeriani Shirima, ni mwanafamilia ambayo tulipatwa msiba. Nitaanza kwanza kwa bibi yangu ambaye alikuwa ameenda msibani jirani ambao ni msiba wa Donat. Sasa yeye alikuwa kwenye kitengo cha kusimamia wapishi. Basi kule msiba ulienda vizuri, wakazika, na baada ya pale yule marehemu alikuja nyumbani na chakula. Na kule msibani alikuwa ameshakula. Basi aliletea familia hapa baadhi ya chakula, maana alikuwa kwenye pilika pilika, kwa hiyo hakuweza kula. Basi alipofika hapa nyumbani, familia wakashiriki kile chakula, na alipofika kesho yake, basi marehemu akaanza kujisikia vibaya, akaanza kuumwa, ikakuwa serious sana. Hata nilipigiwa simu nikaja kumchukua na kumpeleka hospitali ya Huruma. Basi pale alipata matibabu, alikuwa amepungukiwa maji na mwili wote umelegea, na alikuwa anaharisha na kutapika. Basi ilipofika kesho yake ambao ni Jumatatu, marehemu alituaga wiki iliyopita. Basi tukafanya maandalizi ya kuweza kumzika, ambao tulimzika Jumamosi. Baada ya Jumamosi kumzika, basi naye bwana yake ambaye ni babu yangu naye pia akaanza kuumwa kwenye ugonjwa kama ule anaharisha na kutapika,
Ambaye aliletewa chakula na bibi yako.
ambaye ni mke wake. Basi tukampeleka hospitali, ilikuwa ni usiku, akaweza kupokelewa kule Huruma, na ilipofika jioni akaruhusiwa kuja nyumbani. Basi alipokuja nyumbani hali yake kazidi kuwa mbaya, anaharisha na kutapika. Basi tukaondokewa na pia na mume wake ambaye ni babu yangu. Inasemekana pia kwa asilimia kubwa wale wote ambao walishiriki kwenye ule msiba wa Donati, asilimia kubwa kama watu 40 tunasikia nao pia wana mwelekeo ule wa kuharisha na kutapika. Na pia kuna jirani hapa, kuna mwingine naye amefariki, nao pia wanazika leo, naye pia alishiriki chakula hicho ambao kilikuwa kwenye ule msiba wa Donati.
Kwa majina naitwa Tobias Ngelewe Masawe, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Urambwa. Mimi ningeliomba serikali iwe macho sana, iweze kuchunguza na ijue chanzo cha ugonjwa huu, kwa sababu kama kweli ni mnyama alikuwa na matatizo, tuliokula tumeanza kudhurika. Mbwa pia nao wamekula yale mabaki, wanaweza wakaenda wakanya kinyesi mahali, tukaendelea kukuza ule ugonjwa. Kwa hiyo sasa madaktari wakishagundua ni ugonjwa gani, tujue hata kama ni wanyama wetu watapika wapate sindano. Mimi ninachowaza sasa hivi, madaktari hao wa kupima nyama, yani wa mifugo, mara nyingi sana siku za kazi kwenye mitaa hawaonekani. Ndio
Wanafanyaje?
hajulikani sasa kwamba inatendeka namna gani, ila siku za Jumapili ndio wanakuweko kwa wingi, lakini siku za kazi mpaka umwagize. Ndio.
Sisi tulienda kule msibani kwa sababu ulikuwa ni wa ndugu. Baada ya kuzika nikaenda kula chakula jikoni, na baada ya kula jikoni nikiwa pale natakiwa sisi wanandugu tunakesha. Ilipofika saa 4 usiku nikasikia tumbo langu sio lizuri, nikawa naondoka naenda nyumbani. Kuondoka kwenda nyumbani, nikufika nyumbani ndio nikamweleza baba hivi na hivi na hivi. Baba akaanza kunipa majani ya mtishamba. Niliumwa ile Alhamisi usiku, Ijumaa, Jumamosi.
Ulikuwa unajisikiaje?
Ni tumbo tu lilikuwa linakata.
Nakata. Kichwa kuuma.
Yani kichwa sijajisikia mimi. Nikawa tumbo linauma tu, linauma, linauma, linauma. Baada ya kuanza kupewa dawa za kuzuia labda kuharisha na za kutoa sumu na nini, ndio sikuweza kuharisha, ila tumbo lilikuwa linauma na likiuma linauma kweli kweli.
Diana Valentino Shirima ni mwanafamilia katika msiba huu. Aliyefariki ni babu yangu pia na bibi yangu. Tuna huzuni kuwapoteza watu wenye nguvu kabisa, na inatuuma sana, mbaya zaidi ukizingatia uzembe unapotokea kwenye serikali kwa kutokufuatilia vitu ambavyo vinaonekana vidogo lakini vina impact kubwa. Tunaumia kama wanafamilia. Yaani hata hao mabwana afya waliokuja hawajatupa majibu ambayo yameturidhisha kwa kweli.
Walikuja wakasemaje?
Hatujapenda. Wamekuja tukauliza changamoto, wao mpaka sasa hivi wanasema inaweza ikawa ni food poisoning au inaweza ikawa ni kimeta, hawako sure. Pia wagonjwa wetu tulivyowatoa hapa na kuwapeleka katika hospitali ya wilaya hawajapokelewa vyema.
Mgonjwa amepokelewa kule, watu wa hospitali wanasema hamna dawa. Sasa kama hamna dawa kwenye hospitali, hizo hospitali zipo za nini?
Ni nyama imechinjwa ikaletwa. Kama huyo aliochinja akaleta hapa, si inawezekana kwamba anawauzia pia watu wa buchani? Inasikitisha. Kwa hivyo sisi tumepata msiba, tumezika bibi na babu. Leo ni babu tunamzika. Serikali iingilie kati, kwa sababu mtu hawezi ukachinja nyama pasipo kupima. Si watu wanapima? Angalia hiyo ni maafa makubwa. Watu wamekufa ni wengi, au huyu amekufa au wengine watu wajui. Waliokula, wanaougua, kuna wengine hali zao sio nzuri.
Kwa majina naitwa Jane Rose. Kwa upande wangu kiukweli hiyo inasikitisha. Mi naona msiba wote ama sherehe yoyote ama chakula chochote kinachopikwa mahali ambapo kuna watu wengi kifuatiliwe, kuwe na uangalizi mkubwa. Kama ni nyama, daktari aitwe aweze kupima hiyo nyama, ndio madhara kama haya yasiweze kutokea tena, na inasikitisha. Kwa hivyo kuwe na utaratibu, madaktari waweze kufuatilia kwa umakini sana sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.